Hujalipa na nyili ya chako.
Sisi maekipi yote mbili na baki itatupiga
Nani atawapiga?
yote. MC Alger atatupiga abebe pointi.
Okay.
Pengine ndio mshakata tamaa.
Hii Ibenge atatupiga abebe pointi.
Mshakata tamaa.
Tunakata tamaa pasi hapa, tunaenda ni mwisho. Kama tuliwina hii machi ya leo, tulipasha kuenesha 5.
Pengine mechi ya leo mlikuwa mnaitaka sana. Kitu gani ambacho kimewapelekea
Tunaambia wachezaji wetu msiingie mule ndani ya nini, wanaita nini mule chini ya chumba ya chini, vestiaire.
dressing room?
Wasiingie mule, ile bitu walitia mugari hivi Mazembe ashikupande gari yao watabitia pale. Sasa wacheza wa nani wale wanachunga tu hawasikie. Kama unaangalia nani ya pili wanacheza kama wanaisha wanakunywa pombe. Sasa tulikuwa kuona kuanzia basi waleta airport. Sasa hapa MC Alger tutamwachia pointi 3, atabeba ataenesha 8.
Pengine mlipata goli mapema sana.
Kisha tena nani Ibenge akakuja tunamwachia wale wawili watapita. Tutawachia. Tunawachia tu basi.
Kwa shughuli imeshaisha.
Tunakata tamaa kwa nini? Kwani kwa nini walituwekea vitu pale ndani?
Vitu gani hivyo?
Hapana, ile machi mbili hata tunawina tunakuwa na ngapi? Tunakuwa na 7.
Vitu gani ambavyo aliwekea?
Sasa 7 nani atapita? 7 nani atapita?
Vitu gani ambavyo aliwekea?
Nini?
Vitu gani ambavyo aliwekea?
Vitu wanaweka vile waliweka mubesi ile. Ndio wanatia tena muvestiaire mwe, tuliambia wasiingie mule. Kama unaangalia nani ya pili hii. Wazee walikuwa kama wana nani? Wanakunywa pombe. Haina Mazembe hii.
Pengine nyinyi ndio mtu wa kwanza kupata goli. Kitu gani ambacho kimefelisha?
Ile kupata goli ya kwanza tunasema tulikuwa ni time ya kwanza. Shinamaliza moja kwa moja. Time ya pili mule chini ilikuwa vitu waliweka wanapumua wazee wanakuwa kama wanakunywa pombe. Unasikia mzee wangu?
Timu yetu.
Sote kwanza niongee
Shusha mic kidogo. Na unafikiri mapungufu yalikuwa wapi katika mchezo wa leo?
upande wa katikati na upande wa mbele hapo Mazembe alifanya
Shusheni mic basi. Samahani. Mmefungwa. Unafikiri ni kitu gani kilichosababisha mpaka mnapoteza mchezo huu wa leo?
Yaani kuna miaka kama mbili kama tatu hatuchukua wachezaji wazuri.
Ndio.
Yaani hiyo timu yetu ya TP Mazembe inakuwa inashuka. Sasa upande wa katikati na upande wa mbele tuna shida, na marufuku tulikuwa nayo hatuwezi kuchukua kununua wachezaji, ndio imefanya kama tupoteze mechi.
Lakini bado mna matumaini mnaweza kushinda mechi zijazo labda kwa ajili ya kusonga mbele.
Ni mpira inachezewa dakika 80, inategemea hiyo siku kama basi ipo tu. Mpira si bati.
Okay, mnafikiri ubora wa wapinzani wenu walikuwa upande gani hasa mpaka kupoteza mchezo wa leo?
Wapinzani wetu hatukuwa na wapinzani leo.
Walikuwa wazuri pande zote, ongea hivyo, walikuwa wazuri pande zote,
Mlikuwa na nani? Yanga sio wapinzani.
Hawakuwa wazuri upande wote.
walikuwa wazuri pande zote. Gusa achia, twende kwao.
Walikuwa wazuri upande wote.
Kwa hiyo unakubali matokeo haya ya haki.
Amekubali bila ubishi, na zilikuwa nyingi, zilikuwa 7, mlikuwa metoka mle wiki,
Matokeo ilikuwa mzuri, ni ya ukweli.
Matokeo ya leo yamewapa somo gani kuelekea katika michezo mingine ya klabu bingwa?
Matokeo ya leo inapendeza, mwaka ujao tutapewa wachezaji bora.
Inawapendeza matokeo ya leo?
Inatupendeza
wataenda kujifunza huko mbele.
Yakupendeza kwa upande wenu?
kwa upande wetu.
Mapokezi yakoje kutoka mlipofika hapa Tanzania na kucheza na timu ya Afrika leo? Maana tumeona kwa baadhi ya taarifa pia tumeona wachezaji hawajaweza kupata basi ambalo wameandaliwa na unazungumziaje hii?
Yaani wakati tulikuwa uwanja wa mpira tumeona wametubabaisha sana, wametuzungumza sana.
Kivipi? Unaweza kutueleza kidogo?
Yaani wametupatia tikiti, tumekuja na tikiti wamekataa. Wametupatia makadi haifai. Wale wametuzungusha. Mimi kama mmeona na hiyo beji ni Angela Gabriel, sababu tumefahamishana naye. Tumeona ni zote makadi. Yaani wakuturuhusu.
Kwa sifanyi kazi.
Hawaturuhusu kuingiza.
Wanasemaje hasa?
Wanasema haifai. Twende huko kama ni mzunguko. Yaani kama mnaona wale wasapoti wetu wameingia katika Mazembe, wanaingia nyumba, yaani tatizo kwa nyingi sana.
Sawa, ukiachana hilo ni kitu gani kingine ambacho mpaka kimesababisha kupoteza huu mchezo wa leo?
Yaani tunasema hongera Tanzania ni wakarimu sana. Wakarimu sana. Tunasema asante.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Wamenyacha.
Ni kama kweli ya msingi.
Pole sana.
Tutawachia maklabu yote itatupiga. Kwa hiyo Yanga tabaki tu.
Sasa samahani kidogo, lakini huoni kwamba uwekezaji ndio umesababisha matokeo haya mnapata?
Naam. Hapana, ni kufuatana na vitu waliweka mule kama vitu ya kulewesha.
Wachezaji wa Mazembe.
Wameingia saa ngapi wachezaji? Mbona mwanzoni wamecheza vizuri?
Hapana, mkipindi ya pili ile sawa wanaenda wanarudi pale, tulisema wasiingie pale.
Lakini sasa hivi hamsajili nyinyi.
Nini?
Sasa hizi Mazembe imezoea kusajili. Huoni kama inaweza ndio changamoto hiyo?
Ile yakuya mambo mzee wangu, tunakwambia ile inafanya wachezaji wanakuya kama wanakunywa pombe, waliwekea bitu pale ndani.
Mwanzoni hakuingia katika hicho chumba mwanzoni.
Munani ya pili, mkipindi ya pili unaona Mazembe anacheza
Kwa kipindi cha pili wachezaji wakaingia kwenye chumba hicho ambacho wamewekewa madawa. Naamini wamewekewa madawa.
hapa. Kwa mimi nini?
Yaani umesema kwamba kipindi cha kwanza amecheza vizuri.
Unaona ulikuwa airport.
Sikuwepo.
Walitia ndani ya bisi ya basi ile. Mazembe alikatala kuingia pale ndani ya basi. Kisha tunawaambia sema hivi mnakataa kupanda basi, wataingia tena nini chini ya nini wana ile chumba ya chini ya wachezaji wanaingia hapa pale watatia tena.
Badilisha nguo, okay. Okay.
Ni mchezo ya Yanga.
Lakini pamoja na hayo, sawa.
Tulipata habari, tuna marafiki wa Simba, wa Azam, walitupa habari yote mchezo wa Yanga.
Sawa, pamoja na hayo kiongozi, Timu yenu imekuwa haina matokeo mazuri sana, sio tu kwa sababu ya Yanga, lakini unaweza kuzungumziaje sasa hilo nalo?
Naam. Timu yetu mna wachezaji wapya na walumpika Mazembe marufuku kwa kuingisha wachezaji wa nini
Ndio. Usajili wengine.
wa sasa wa kutoka nchi ya kigeni. Sio ya kama tuna na nani na Mazembe na hela, Mazembe na vyote, Mazembe na wanja yake, ana ndege yake, ana magari, ana vitu mingi yake.
Lakini kuna kauli umeisema hapo. Yes, tunajua. Ndio.
Mazembe anachukua makombe nani 8 ya Afrika.
Okay.
Yanga ni mtoto kidogo ananyamba.
Sawa, lakini kuna kauli umezungumza hapo mwishoni kwamba mtawaachia Al Hilal
Utawachia wale wandugu wakubwa wenzetu.
kwamba wawafunge tu ili Yanga itoke.
Watufunge tu.
Je, uoni kauli yako sio nzuri sana?
Watufunge tu.
Okay, asante sana.
Wao wanatuwekea sumu hapa, sisi tufanye nini?
Leo.
Yanga anacheza na referee.
Hivi unaweza kutuambia matukio mawili matatu ambayo unafikiri refa hakuwa fair?
Goli mbili ya Yanga yote offside.
Magoli mawili yalikuwa offside.
Makosa ya Mazembe, referee anaiachia ya watu wengine, anaipita.
Kwa hiyo unaamini kwamba mchezo wa leo umepoteza kwa sababu ya
Tunapoteza mpira ni kwa mambo matatu. Tunapoteza draw wala na mambo na mambo matatu
kwa leo ni refa?
inapita tu. Tuna ongereni wa Yanga. Yanga ongereni na watukia safi vile wanacheza
Okay, mapokezi yalikuwaje wakati mmefika hapa nchini Tanzania? Mmepokelewa vipi na mpaka kuja kucheza mchezo kama leo?
iko fresh. Dada mmoja anamepika, dada mmoja anapika. Sio Mkongo wa Rwanda, mshabiki anaita shabiki akampiga hapa ni unafamia dada pale ule wa Mazembe, bosi wa Mazembe hapa Dar es Salaam, yule mlemavu kama unamtafuta kumtafuta yule dada, amepika washabiki wa Yanga kule juu, anavala jezi ya hivi ya blue, akampiga yule dada, akampiga pale pembeni, akampiga yule dada uso wote mwekundu, ampika yule dada.
Mashabiki wa Yanga
Mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli, pengine TP Mazembe ni dhaifu ama imekutana na timu ambayo ni bora zaidi?
Yanga hana story, Yanga na story, ni timu kama timu.
Yanga sio bora. Ni timu ya kawaida, ni timu sio bora.
Timu ya kawaida
Yanga Tabora cha kufunga Tabora ni mzuri kushinda mimi naulizia Tabora mzuri kushinda.
ni kweli, lakini ni kwa mimi
Mbona niuliza mimi nakuuliza Tabora, mimi nakuuliza
wewe ndio tuambie, TP Mazembe ni African.
Tabora ilikuwa nzuri kwenye ule mchezo. Tabora ilikuwa nzuri.
leo sio kesho. Monday is not Tuesday.
Tuesday,
Vile utalamuka leo kesho kushikia vile kesho utaamka
sahihi,
Kwa timu bora sio timu bora bwana.
Lakini kwa timu yenu tunavyofahamu.
sio timu bora. Ana acha nikwambie, sio timu bora.
sio timu bora kwa TP Mazembe. TP Mazembe ni bora kuliko Young Africans.
Acha nikuoneshe, acha niuliza question.
Ehe,
Mimi nakujibu. Acha moja na Mazembe iko na story. Yanga na story. Yanga na Mazembe wote wawili. Kwa hiyo hapa watu
wote wawili
Kwa nini unasema hivyo?
wana
Kwa sababu mpaka saizi Dar es Salaam Afrika na pointi 4 ambayo ana michezo miwili.
nani? Mine.
Miwili.
Sasa ule jamaa mwingine Mwarabu yuko na ngapi?
Hilali au
Yuko na 9, mwingine
Al Hilal ana pointi 9.
Msiala,
Mwingine ana pointi 4.
sasa ine na ine, wewe unajamini wewe. Wote huwezi kuwa na moja ukampita ule wa ine.
Dar es Salaam Afrika ana nafasi kwa sababu sana pointi 4, ana michezo miwili.
Wewe kama unatafuta nikutafutie mashini ya calculator.
Hebu tusaidie.
Uanze kufanya hesabu. Wewe kuliko kufanya hesabu kwenye
nini ambacho umekiona mpaka unasema mnatoka wote? Hebu tuambie hapo, tufafanulie vizuri.
Unaweza kutusaidia kwamba kitu gani kinachosababisha labda Dar es Salaam Afrika kwa pointi zake na michezo miwili iliyobakia asiweze kufuzu katika hatua inayofuata?
mimi sina Mungu. Mungu ndiye anaandaa kitu.
Mimi sina Mungu.
Ambaye Mungu huyo anaweza kusababisha Yanga kapita, si ndio?
Mpira, mimi nakujibu kabisa mpira. Sio leo sio kesho. Yanga hatuwezi kupita.
Lakini ukiachana na matokeo haya, tunaiheshimu TP Mazembe, ni klabu kubwa sana barani Afrika. Lakini huoni kwamba kufungiwa kutoka kusajili wachezaji ndio kumesababisha labda pengine timu yenu isiwe vizuri sana sasa hivi?
Unaongea kweli.